Waumini wa Kanisa Anglikana Mtaa wa Mtakatifu Filipo Mtonga, Dayosisi ya Tanga, wamemshukuru na kumtukuza Mungu baada ya kukamilisha ujenzi wa kanisa hilo ambalo hii leo Septemba 9, 2023 limewekwa wakfu na Askofu wa Dayosisi ya Tabora Dr. Elias Chakupewa. Waumini hao wamesema kukamilika kwa kanisa hilo kutatoa fursa ya kuanzisha shughuli nyingine ya kimaendeleo.
Tulikuwa tunasubiria sana kwa hamu, kwa hiyo tumefurahi sana hatua hii kwa leo, tunamshukuru Mungu sana. Kama unavyojua vijana ni nguvu kazi. Kwa hiyo vijana tulijitoa sana katika shughuli zote za ujenzi wa kanisa mpaka kanisa kufikia hapa. Vijana ni nguvu kazi kwa taifa na pia kwa kanisa. Matarajio yetu ni kuwavuta vijana, sio wa kanisani tu, hata wale ambao wako nje ya kanisa. Tunahitaji kuwavuta vijana ili waweze kumjua Mungu zaidi.
Kweli waumini wameamua kujitoa kwa nguvu zao zote ili siku hii iweze kutimia, kwamba tulikuwa na hamu sana ya kanisa letu kuwekwa wakfu. Kwa hivyo waumini wakawa wamejitoa kwa moyo, kwa kila hali namna walivyokuwa wanaweza ili kuweza kukamilisha kanisa hili, ambapo ili zoezi la uwekaji wakfu liweze kukamilika leo hii. Wameona ni vyema kujitoa kwa dhati, kwa nguvu zao zote ili waweze kukamilisha zoezi hili.
Katika kuzinduliwa kanisa hili tunazidi kuongeza juhudi hapa tulipokuwepo sasa, kupiga hatua nyingine kwenda mbele. Tutazidi kuhamasisha. Naamini mtaani wapo vijana ambao ni wengi sana bado hawakumjua Mungu. Tunazidi kuhamasisha ili warudi katika kanisa wamjue Mungu.
Mwalimu David Bendera ni katibu mstaafu wa mtaa huo. Hapa anaeleza jinsi kanisa hilo lilivyoanzishwa.
2010 likapatikana eneo hili kwa ajili ya maandalizi ya kupata kanisa lingine, lakini kama jumuiya ya Filipo ambayo ilitoka kule Mtakatifu Andrea ikajiimarisha zaidi, na baada ya kupata eneo hili wakaona ni vema waanze utaratibu wa eneo hili kuliendeleza. Mwaka 2011 wakaanza ujenzi wa nyumba ya mtumishi, kwa maana katekista alikuwa akihudumu kule Mtakatifu Andrea alikuwa akiishi eneo la Mtonga, ndipo wanajumuiya walipendekeza ikiwezekana atoke kwenye nyumba za kupangisha na akae kwenye nyumba ya kanisa. Wanajumuiya wakaanza ujenzi mwaka 2012, 2013, 2014 taratibu, lakini 2013 askofu akaamua badala ya kuendelea na nyumba uanze ujenzi wa kanisa kwa kuifanya jumuiya ya Mtakatifu Filipo kuwa kanisa kamili.
Akitoa hotuba mara baada ya kuweka wakfu kanisa hilo, askofu wa Dayosisi ya Tabora Dr. Elias Chakupewa amesema
Katika mazuri mengi ambayo tumejifunza kwenu watu wa Tanga ni pamoja na ujenzi wa makanisa na kuyawekea ceiling board. Ukija kwetu makanisa yetu mengi haina ceiling board. Hata yale ambayo unaona ni mazuri kabisa, lakini utakuta ndani haina ceiling board. Kwa hiyo hii nao unaona inavyovutia kanisa zuri, hata mvua ikinyesha utakuwa unaona tu maji yanaanguka tu. Hutasikia kelele kwa sababu limefunikwa. Amen. Mpeni Bwana utukufu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwako upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje basi kutukirimia mambo yote pamoja naye? Na hii ni Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Mstari wa 33 unasema, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewashtaki? Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani? Ni dhiki? Ni shida? Ni adha? Ni njaa? Ni kukosa mavazi? Ni hatari? Au ni upanga? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako Tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda, yeye ndiye aliyetupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo yote hayo sisi tunafanya nini? Tunashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Na tumeona ushindi mkubwa kufanya kazi katika maeneo haya ya pwani. Kazi ya Injili sio kazi nyepesi sana, sio kazi nyepesi sana. Na kuna historia ndefu sana, watu wengine hawawezi kujua. Kuna historia ndefu sana kati ya pwani na Tabora, na ni ajabu sana, Tabora ni mbali, ni katikati ya ni magharibi katikati, lakini kutoka pwani mpaka Tabora unaona kuna miji na mikoa mingi katikati yake, lakini tuna uhusiano mkubwa wa kihistoria kati ya pwani na Tabora. Labda niseme tu kwa ufupi kwamba mtawala wa Zanzibar alitawala Zanzibar na Mombasa. Hakutawala sehemu za pwani, kwa sababu mkoa wa Tanga wakati ule kulikuwa na machifu wakali kidogo wa kina Kibweni na wengine. Lakini ajabu kwamba biashara ambazo zinafanyika pwani zikiongozwa na Waarabu, makao makuu kwa upande wa Tanganyika katikati ilikuwa ni Tabora. Ilikuwa ni Tabora. Kwa hiyo hata watu wa kwanza kubatizwa kwa upande wa kanisa Katoliki waliobatizwa kule Bagamoyo na wale wa mishonari wa Spiritus walikuwa ni Wanyamwezi kutoka Tabora. Ni ajabu sana, ndio watu wa kwanza kubatizwa pale Bagamoyo. Kwa hiyo movement ya katikati ya Tabora na Pwani ilikuwa ni kubwa. Kulikuwa na mwingiliano mkubwa sana kati ya watu wa Pwani na watu wa Tabora. Na kwa sababu hiyo kuna baadhi ya mila za Tabora ambazo zinafanana na Pwani. Lakini pia kuhusu mambo ya dini, dini ya wenzetu ilikuwepo Tabora kwa miaka 300 kabla Ukristo hujafika Tabora. Kwa miaka 300 kabla Ukristo hujafika Tabora. Kwa hiyo uhusiano wa Tabora na Pwani ni uhusiano wa kihistoria, na sisi tungependa sana kuenzi na hata ikiwezekana kuendeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tulichagua kuja Pwani na wala sio mahali pengine, kuja Dayosisi ya Tanga. Tungeweza kwenda Mara, tungeweza kwenda Masasi, tungeweza kwenda Newala, tungeweza kwenda mahali pengine popote, lakini tulichagua kuja Tanga kwa sababu tunajua kwamba Tanga tunao uhusiano wa kihistoria.
Kanisa hili la Mtakatifu Filipo limezaliwa kutoka mtaa wa Mtakatifu Andrea Manundu, ambapo awali ilikuwa ni moja ya jumuiya inayounda mtaa wa Mtakatifu Andrea Manundu. Kutoka hapa mtaa wa Mtakatifu Filipo, Dinari ya Korogwe, Archdeaconry ya Korogwe, Diocese ya Tanga, mimi ni Edward Msumari wa Tanga Anglican Media.